Kwa kitabu cha Biblia. Wachungaji, saidia watu, wape nguvu, waambie Mungu yupo. Mungu amejaa upendo na huruma. Mvue mkoba ule, mvue mkoba asiumie. Mwambie Mungu yupo, hachelewi. Pastor Nuru yuko wapi? Changamkieni, changamkieni watu. Mwinjilisti Neema, Neema, changamkieni watu kule. Fungua kitabu cha Biblia. Leo nataka nikuache mapema. Kesho kila mmoja ningetamani afunge. Kesho nitakuwa na ibada ya kufunga masaa 12. Unafunga mpaka saa 12 unafungua. Wakati umefunga unaorodhesha mahitaji yako yote kwenye karatasi yako. Wakati umefunga unakuwa na mahitaji yako mikononi mwako, unatembea nayo, kama ni mfukoni, wewe ni wa kazini, unatembea nayo. Yale ambayo unayaona Mungu anataka ayafanye, Mungu anatakiwa ayafanye, unayaandika. Wakati umefunga, na Mungu atafanya jambo kwenye maisha yako. Sema amen. Alafu Jumapili unadunda na mahitaji hayo uliyoandika. Ambaye hayupo mpe taarifa hii. Wengi hawapo, wako makazini kutafuta chochote, na mimi nawaombea wapate zaidi ya hicho. Sema amen. Haleluya tena. Wa kitabu cha Biblia, hakuna maombi unayoyaomba yakaenda bure. Naomba nikwambie kitu kimoja. Hakuna maombi unayaomba mama, baba, binti, hayo maombi yakaenda bure. Hapana. Kila unachokiomba Mungu anakisikia. Kila sala unaitoa kutoka rohoni Mungu anaisikia. Sema amina nisikie tena. Yale unayoyaomba Mungu anasikia. Amina. Na Biblia imeandikwa, muomba Mungu hachoki. Kadri unapoomba sauti yako Mungu anaisikia sana. Sema amina kubwa nisikie tena. Fungua kitabu cha Biblia. Fungua kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 6. Yeremia 33 mstari wa 6. Karibu msomaji.
Amen. Kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 6.
Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Tazama, nitauletea afya na kupona.
Tazama, Rudia tena.
Tazama, nitauletea afya na kupona,
Ndio. Nitauletea afya na kupona,
nami nitawaponya,
nami nitawaponya,
nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli.
nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Huyu ni Mungu anaongea kupitia mtumishi wa Mungu Yeremia. Mungu anasema na yeye atatuletea afya na kutuponya. Mungu anasema katika kuomba kwetu sisi anaenda kutuletea afya. My God, kuna watu wananielewa hapa.
Unaiongea haitolewi dukani, haitolewi hospitalini, haitolewi kwenye majumba ya mizimu ya kwenu, haitolewi mahali popote pale. Yeye anasema katika kuomba kwetu mimi na wewe, anaenda kutuletea afya hata katika biashara yako, hata katika ndoa yako, hata katika mwili wako. Afya itaingia mahali unapopahitaji wewe. Kama kwenye biashara hakuna afya, afya italetwa ndani huko. Kama mwili wako hauna afya, mwili umekuwa ni wa mateso, hayo mateso yataondoka, afya itaingizwa huko. Kama uchumba wako hauna afya, afya itaingizwa huko. Yeye anasema atatuletea afya. Hebu rudia tena Sayuni.
Amen. Yeremia 33:6.
Ndio, tazama,
Tazama, nitauletea afya na kupona,
nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya,
nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli.
na mimi nitawafungulia wingi wa amani na nini. Mungu anapoleta afya ndani yako na amani inatawala ndani yako. Hautawaza habari ya masikitiko, hautawaza habari ya mateso, hautawaza habari ya biashara kufa. Hiyo biashara iliyokufa itakuwa imara, hiyo ndoto yako iliyokufa itakuwa imara, hicho kilichopotea kitaonekana, amani itatawala juu ya maisha yako. Sema amen. Naye atatuletea afya. Sema amen. Sema amina tena. Atatuletea nini? Na anasema atatuponya. Sasa wengine hawaumi magonjwa hapa, ila wanaumwa mawazo. Wana mawazo ya biashara, biashara zimekufa, ndoa zimekufa. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Mungu anasema ataiponya biashara yako, ataiponya ndoa yako, atayaponya mahusiano yako, ataiponya mwili wako, ataponya watoto wako, na amani ataileta kwa lazima kwako. Naye anasema atawafunulia amani. Atawafunulia nini? Sema amina kubwa nisikie tena. Atakuletea afya, atakuponya na atakuletea amani. Majibu matatu dabo. Naye atauletea afya, atakuletea afya, naye atakuponya magonjwa, naye atakufunulia amani. Atakufunulia nini?
Wingi wa amani
Wingi wa amani na kweli.
na kweli.
Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Kwa katika maombi haya tunayoyaomba hapa, kuna kitu kinatufuata kizuri. Kuna afya itaambatana na wewe. Sema amina kubwa. Iko afya inayotokana na chakula, na iko afya inayotokana na maombi yako. Sema amen. Sema amina kubwa nisikie tena. Na Mungu anakuambia atakuletea wingi wa nini? Wa amani. Kwa mfano Aika yuko wapi? Yule pale. Hebu njoo. Njoo na mtoto wako. Aka katoto, mtoto anaendeleaje? Hebu waambie watu nini kilikuwepo.
Mtoto alikuwa anaumwa homa kali, anachemka,
Anaumwa nini? Ana wiki ngapi?
yaani mwezi mzima sasa.
Mwezi mzima.
Ndiyo alikuwa anachemka kuanzia kiunoni kupanda juu, moto mkali sana, mwezi mzima.
Mwezi mzima alikuwaje? Hebu ongea. Ehe. Kwa mwezi mzima. Ehe, endelea.
Nikawa nakuja kwenye maombi hivyo hivyo, kwa kanisani mtoto achemki, nikirudi nyumbani mtoto anaumwa.
Ehe.
Nilivyokuja juzi siku ile ya kukutana mtu mmoja mmoja, nikasema mimi sijaalika lakini naenda.
Ndio.
Sasa ndio sasa kufika hapo kasema nataka watu 15, Tu wale ambao walitoa sadaka zao ambao nilivyokaa pale nikaona ukasema kwamba basi hao watu wanatosha.
Ilikuwa Jumanne. Ehe. Ndio.
Mimi nikasema huyu mtoto anavyoumwa naweza nikamkosa. Mimi namkimbilia baba pale pale alipo.
Ehe.
Nikakimbilia nikafika hapo, kwa baba mguse huyu mtoto anaumwa sana.
Ehe.
Kirudi naye bila kuombewa mtoto sijui.
Ehe.
Ukamwombea yule mtoto, nilipotoka hapo yule mtoto akapona.
Ngoja, nilimwombea au nilimpuliza?
Ulimpuliza utosini,
Baada ya kumpuliza,
alilala akastuka.
ehe.
Alivyostuka ukamshika miguuni, akalala tena, akashika miguuni akainuka tena.
Ehe.
Ukamshika mikono akakutazama.
Ehe. Ehe.
Kuanzia hapo basi
Kuanzia hapo hajachemka tena. Sema amina kubwa. Pokea afya ndani ya maisha yako. Pokea wingi wa amani ndani yako. Pokea afya kwenye mwili wako. Katika mwili kwako shida ikufate. Mwezi mzima mtoto anachemka kuanzia kiunoni kupanda wapi?
kabisa damu
Alianza kuharisha nini? Siku mtoto analetwa hapa, nilimpuliza kichwani, nikamshika mikono, miguu, nikamwambia nenda. Pastor Fly, hili jambo linaloongelewa ni la kweli na uongo?
Baba, ni kweli tu. Kwanza mimi nilimzuia kwa sababu ulisema sitaki kuonana na watu wengine zaidi ya 15. Huyu mtoto alikuwa anachemka baba, kila uje tuseme hii wiki zote mbili mtoto anachemka, ukimshika ni wa moto kiasi kwamba anataka kupata ugonjwa wa kitoto, lakini miguuni huku amepoa baridi tu, anachemka ni huku tu. Lakini ulipofika hapo tena ulitaka kumkataa, ukamwambia usinizoee, lakini akasema mimi nitakuja tu baba, kwa hali hii sirudi naye nyumbani. Ulipompuliza utosini, mtoto akawa mzima, kaondoka joto.
Pokea afya na wewe ndani ya maisha yako. Natangaza afya ya kudumu ndani yako. Mateso yaondoke ndani yako. Wingi wa amani uongezeke ndani yako. Mungu akuponye kila mahali. Unapoona pawezekani pakawezekane. Pokea. Kwa baada ya maombi kumwombea siku zile mpaka leo kwisha kazi.
amepona kabisa baba. Kwa maana hata hospitalini nilikuwa naenda wanampima kila kipimo, hawakuti hata ugonjwa. Wananiambia hivi, wewe una hamu ya kuja hospitalini, mbona mtoto anaumwa anachemka? Kaniambia basi wewe nenda kanunue kile thermometer, akiwa anaumwa unampima mwenyewe joto. Nikasema ngoja niende kwa baba, huyu mtoto naweza nikampoteza.
Na mimi nilipomfukuza nikasema baba nisaidie. Nisaidie. Nilimpuliza tu. Haya, ungekuwa umenizoea ningemponya mwanao.
Hapana baba, nashukuru sana kwa sababu ulipomponya tu ile homa akatoka na virasha vingi sana usoni.
Hapana. Vingi. Haya, mwingine mtoto yuko wapi Rehema? Nenda simama pale. Sikiliza ushuhuda wako. Unajua yeyote atakayechezea mtoto ambaye ni wa mito ya baraka atapigwa kama ngoma na viboko vya kona. Hapo sasa hivi watoto wenu wasio wanashikwa ovyo na watu. Wewe ukienda sokoni tu unaambiwa jamani mtoto wako ni mzuri jamani. Hebu ongea, mtoto ilikuwaje huyu mtoto?
Huyu mtoto alikuwa anatembea siku ile nyumbani. Kuna babu tu wa jirani akaja akamshika hivi akamwambia, "Hey, Rehema," akamuinamisha mpaka chini. Amemuinamisha, mimi nikamwambia, babu, mbona umemuinamisha mtoto mpaka chini? Hamna, namtania tu Rehema. Kesho yake mtoto ndo akaanza kuumwa, akaumwa na kutembea kukakata kabisa, akaa atembei. Akapita akaniambia, mbona Rehema siku hizi simuoni ukitembea tembea? Nikamwambia anatembea au ndo basi tena? Mimi nikamwambia ndo basi kivipi? Atembei? Akasema hamna, natania tu. Rehema ndo akaendelea kuumwa kuumwa mpaka siku ile tukaja hapa kwenye maombi. Tulipokuja kwenye maombi, baba ukawa unaondoka, mimi nikakukimbilia pale kwenye gari. Mkurugenzi wa ujenzi akanambia, hamna kumuona baba. Nikatamani nikaanza kulia, baba ukanichungulia hivi, ukateremka ukaja ukamchukua Rehema.
Ukamkumbatia hivi, ukamshika kichwa, ukamwombea, ukamwombea, ukanipa. Nilivyompa, nimerudi nyumbani, Rehema akawa anaalisha choo kinanuka, kinanuka. Asubuhi yake yule babu au ni jicho moja mpaka leo kipofu.
Hayo sio makofi ya watu wenye imani hapa. Wapigwe wasipigwe,
Baada ananitisha, anasimama anaongea, anasema hivi, watu wamenifanya niwe kipofu jicho moja na mimi nitavimbisha matumbo mpaka yajae.
yeye ndio atavimba na atakufa kabla ya siku. Mtoto sasa hivi anaendeleaje?
Sasa hivi Rehema anaendelea vizuri, namshukuru Mungu. Hata juzi ile siku ya Jumanne Pastor Furaha alimwombea pale, akasema Rehema, huyu anayekufanya uwe kiwete.
Ngoja, sasa hivi toka nimemwombea nini kinaendelea?
Anaendelea vizuri, anasimama, anaanza kutembea tena hivi, anashikashika kwenye miti, anatembea hivi.
Mgeuze huku tena. Lete ule mzabibu. Lete mzabibu mmoja. Msogeze hapa. Ameanza kukaa sawa, umeona? Rehema, ninakuponya kabisa. Upone. Hivi ninavyokugusa leo upone kabisa. Sura yako irudi yenyewe, uwe na afya. Afya irudi, upone, uwe salama. Kwa damu ya Yesu. Pone kabisa. Ninapokuombea mimi upone. Na adui yako afe, sio jicho tu kutokuona, afe kabisa. Mzabibu huu aende anywe na afunguliwe zaidi. Amen. Nenda mpe anywe mzabibu. Mungu akusimamie. Amen. Mpe mzabibu aunywe, aanze kunywa soda kama soda. Amen. Nenda tukakae mama. Fungua kitabu cha Biblia tena. Fungua kitabu cha Yeremia 30:17. Yeremia pale pale 30:17.
Amen. Kitabu cha Yeremia 30:17.
Ndio.
Nitasoma.
Amen.
Maana nitakurudishia afya,
Maana nitakurudishia afya,
nami nitakuponya jeraha zako,
nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana,
asema Bwana, kwa sababu wamekuita
kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema Msayuni
mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye.
ambaye hapana mtu autakaye. Sayuni ni mji. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Lakini pointi yangu kubwa ni Mungu anasema naye atakurudishia afya. Afya ina maana nyingi sana. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Yeye anasema atakurudishia afya na tena atakuponya jeraha. Jeraha. Kuna watu, kuna majeraha makubwa kwenye mioyo yenu. Mumeshajeruhiwa na wabaya wenu sana. Kuna majeraha yanavuja damu. Sema amina kubwa nisikie tena. Mungu anasema anakwenda kukuponya majeraha yako yote. Aliyekujeruhi adui yako, waliokujeruhi wanadamu wabaya, na afya yako inakwenda kurudi mara saba. Tunapoendelea katika maombi haya, wako watu hamtajuta kupajua vitu vya baraka hapa. Na unapoendelea, kadri unavyoendelea katika maombi haya, adui zako wote wanavuta mashati nyuma, wadumbukie shimoni. Ninaongea na Biruka Chuma, ninaona hayo maneno yanafanya kazi kwa watu 1000 mahali hapa. Sema amina kubwa nisikie tena.
Anasema atakurudishia afya yako. Wako watu afya zenu zishachukuliwa hapa. Mnamiliki afya za watu ambao wamekwisha kufa. Mnamiliki afya za majini.